Ninayo mambo mawili makubwa tu. Napenda sana kutunza muda na nathamini muda wako uliotenga kuja kukutana nami. Najua asubuhi kulikuwa na mvua kubwa, lakini tumefanikiwa, Mungu tumeweza kuonana. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mbunge amesema hapa, kasema mambo muhimu sana, na mambo aliyosema Mheshimiwa mbunge ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, hatuchagui sura ya mtu, hatuchagui kabila la mtu, hatuchagui dini ya mtu wala jinsia yake. Tunachagua maendeleo yanayotatua changamoto tulizokuwa nazo. Tunapokuwa na changamoto ya barabara, tunapokuwa na changamoto ya afya, upatikanaji wa huduma bora, tunapokuwa na changamoto ya elimu ya watoto wetu kupata elimu katika mazingira bora, tunamtafuta mtu anayetokana na sera imara, anayetokana na uwezo wa chama chake, tunampa dhamana ya kuwa sauti na mtetezi kwa kuyatekeleza yale tuliyokuwa tuna tatizo nalo. Angalau niwasikie kwa haraka sana, kwa sababu ratiba yetu tuko nyuma ya muda, tumesimama simama kweli huko njiani. Naomba microphone tu tusikie kama kuna changamoto yoyote ile. Mpelekee tu microphone haraka haraka, watu wawili watatu basi tuweze kuacha muendelee na shughuli za uchumi.
Mheshimiwa Paul Makonda, hongera kwanza kwa uteuzi wa Mheshimiwa Rais. CCM oye! Mimi swali langu ni kwamba Mheshimiwa Rais, stendi yetu ya mabasi Magu hapa imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Rais, mumfikishie ujumbe kwamba stendi wameipeleka Ilungu. Leo stendi ya kwanza waliua ile pale ya soko kuu, lakini vile vile baada ya kuiua ile pale wakatupatia stendi ya hapa. Leo ukiingia pale stendi, hata saizi mheshimiwa, nenda pale stendi ukaone ni tope tupu, yaani ni tope, mvua zinavyoonyesha mzee, ni tope tupu, yaani ni tope.
Haya, stendi, si ndio?
Stendi, swala la stendi tunaomba mheshimiwa ibaki mjini na tunaomba hilo.
Ah, jamani, mkurugenzi tuko naye hapa? Mkurugenzi yuko hapa au mwenyekiti wa halmashauri kama na majibu? Mkurugenzi yupo? Haya, mkurugenzi yupo. Mkurugenzi, wananchi wanasema stendi yao imehamishwa, iliyopo imekufa. Haya mamangu.
Mheshimiwa Katibu Itikadi CCM, nataka kusema nifafanue kidogo mheshimiwa. Kuna stendi yetu ndogo ambayo iko hapa Magu mjini, haijafa bado inaendelea kutumika. Tulipanua kupeleka Ilungu kwamba iwe ni sehemu ya mabasi makubwa, kwa sababu halmashauri iko upande huu ili mji upanuke, lakini hii hapa iendelee kutengenezwa, iunge pamoja na soko ambao liko soko la mjini hapa, hatuwezi kuliua, na tumeliombea fedha bilioni 2.9 kwa ajili ya kuendeleza kuhakikisha wananchi wanaotoka ukanda wa Ndagalu na mabasi madogo yanaweza kaingia hapa yakapaki, lakini mabasi makubwa yataingia upande wa Ilungu upande ule mheshimiwa.
Kwa hiyo umetengeneza stendi mbili, maana yake ya mabasi makubwa na madogo.
Ndio. Na mabasi ndio.
Haya, boresheni basi hiyo itoke hizo tope hapo, sawa?
Asante.
La pili, mpe mzee chap chap tu. Kwani ngoja ngoja. Kwani nani mwenye umri mkubwa kati ya nyinyi wawili? Ole panda manamala. Uko pande kandaku.
Asante Mheshimiwa Katibu wa Chama.
Esogeze microphone kidogo. Haraka haraka babangu tuwai.
Kero yangu katibu, Ninazo kero mbili. Ya kwanza, wastaafu wenzetu wa Zanzibar tangu Julai wameongezewa pensheni wa kima cha chini. Sasa mimi swali langu, nyinyi kama Chama cha Mapinduzi, sisi hawa wastaafu wa kima cha chini ya 100,000 mnaongezea ngapi?
Sawa, la pili.
La pili, kuna shule yetu iko Ilula ya msingi, boma limeisha karibu miaka 10 sasa. Naomba labda chama chenu cha Mapinduzi mtuwezekee, kwa sababu jengo lenyewe halina zaidi hata ya bati 60. Ndio ombi langu hilo.
Haya, bati 60 nitazileta. Tumemaliza. Hiyo ya pensheni tutasubiri tufuatilie utaratibu wa chama. Alafu chama kitawasiliana na serikali kuona nini kifanyike. Wa mwisho mpelekee tu microphone.
Asante, asante katibu Mheshimiwa Makonda, ningefurahi kukuona kijana mtanashati. Sasa shida yangu ni moja. Sisi wakulima wa Magu, sisi ni wakulima, tuna bonde la mto Simiyu hilo hapa, lina ukubwa wa maelfu ya heka, lakini sasa kwa mwaka wa tatu bonde hili halilimiki, maana limejaa tope. Mito wote kuanzia darajani hapo mpaka ziwani kule pamejaa tope. Ina maana kwamba wakati wa masika maji yanakuja mengi sana. Unajua mto wetu unatoka mpaka Arusha huko. Kwa hiyo maji yanayotoka Arusha, Manyara na maeneo hayo yote yanakuja huku. Sasa shida ni kwamba maji mto umekosa uelekeo, maji yanasambaa ovyo kwenye mashamba, tunashindwa kufanya kazi. Halafu wakati wa kiangazi, unajua mto huu umeunganika na ziwa. Wakati wa kiangazi tulikuwa tunapokea maji kutoka ziwani yanapanda kuja huko, tunatumia kulima bustani na mboga mboga, kila kitu. Nafikiri hata inawezekana hata Dodoma unapata mahindi mabichi kutoka Magu. Sasa tunashindwa kufanya kazi kwa sababu maji kiangazi hamna.
Kwana mandeka kuna mahindi sasa hivi.
Mingine naona na hata mkuu wa mkoa nimeshamuelekeza, nimeshamuonyesha. Alikuja na mwandishi wa habari nikampeleka huko, akaona kilichoko huko. Kuna magari mpaka ya Kenya yanafuata bidhaa hapa. Tunashindwa kufanya kazi, vijana hapa wanashinda kijiweni kwa sababu hawana cha kufanya. Tunaomba kama ilivyofanyika maeneo mengine, huu mto uzibuliwe, uelekezwe njia, maji yaende mtoni, yaende ziwani kwa njia yake, ili tujiajiri. Kuna maelfu ya heka hapa na kuna mamilioni ya utajiri hapa. Hivyo naomba utusaidie kweli.
Omala ganamala.
Obeja sana Nyanda.
Na bahati nzuri kama mkuu wa mkoa nalo jua limeshafika.
Analo na mkanda mzima anao, mwandishi wa habari alifanya.
Tunaifanyia kazi. Mkipata kazi si uchumi unakuwa mzuri na maugomvi yanafanya nini? Yanapungua. Haya, mpatie kakaangu pale.
Mheshimiwa Mneki, kwanza nakushukuru na kukupongeza kwa kazi nzuri.
Jamani, awe wa mwisho huyu, si ndio?
Mheshimiwa Mneki,
Ah, bana nusha tinapokela. Karibu kaka.
nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyofanya Chama cha Mapinduzi Taifa mpaka ngazi za kata na vijiji. Lakini tunalo jambo moja sisi, jumuiya ya wafugaji. Tumepokea oda kutoka mamlaka ya serikali ya mji mdogo ikitutaka tutoe mifugo katika eneo la mamlaka ya mji mdogo ndani ya masaa 48. Maana yake toka Ijumaa mpaka sasa masaa yale yamemalizika. Kiuhalisia sisi hatuna mgogoro na serikali wala hatuna mgogoro na mamlaka. Tuko tayari kutii, lakini pia tuko tayari kutekeleza agizo lile. Isipokuwa ombi letu kwako kupitia wewe na mamlaka zingine za serikali, tulipenda kuomba ndani ya masaa 48, muda ule ni mfupi sana, na ule uwekezaji wa mifugo upo uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa kati, pia na wafugaji wadogo wadogo. Ule ni sawa na uwekezaji wa aina yoyote.
Haya ndugu yangu, hapo umeshamaliza. Tatizo umepewa masaa mangapi?
48.
Mimi nisaidie. Unajua mimi tabia yangu, nataka uniambie tatizo na limekwamia wapi. Tunamaliza biashara, si ndio? Yaani sisi muda tulionao tunataka tuchape kazi kweli kweli. Mkuu wa mkoa yuko hapa. Umeshasema tatizo masaa 48, tunapata majibu kwa mkuu wa mkoa.
CCM oye! Makonda oye! Mheshimiwa Katibu wa NEC, haya ndio manufaa ya kusikiliza kero za wananchi. Mimi nilikuja hapa, nilikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, nimewasikiliza na swala la kuondoa mifugo nililisikiliza. Kwanza, mji mdogo kwa sheria zake hautakiwi kuwa na mifugo, lakini mimi niliagiza huyu mtendaji wa mji mdogo kabla hajachukua hatua zozote akae na wadau ambao ni watu wenye mifugo na awape utaratibu, wakae naye awaeleze mji mdogo sheria hazitaki kuwa na mifugo inayozurura.
Baada ya hapo wapeane huo muda wa kuondoka. Kwa hiyo masaa 48 hayapo, watakutana na huyo mtendaji wa mji mdogo. Baada ya hapo watapewa utaratibu.
Limeisha hilo. CCM oye! RC safi si safi? Haya, ngome inayofuata. Mleni kelejo mimwe. Mimi nataka matatizo majibu tunamaliza. Haya, mpe kijana hiyo microphone. Dogo ongee point, si unasikia? Usitupige sawa. Lakini mwanangu, pigo zako nimezikubali.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu daima.
Mheshimiwa, mimi niko na ombi moja. Mimi ni mwanafunzi, natarajia kuwa form 1 mwaka unaofuata. Mimi ni yatima, sina chochote na mpaka sasa hivi sijaanza hata pre form 1 mheshimiwa. Nilikuwa na ombi hilo moja.
Umefaulu au hujafaulu?
Matokeo bado sijayaona, lakini na 100% ya kufaulu.
Haya, nitakulipia ada. Mkuu yule achukua namba yake. Biashara imeisha. Tukuibona watu kubane. Bana, Namba. Wanawake. Beta kinaye. Na waseme. Wanaume mnapigania wanawake waseme. Haya, yuko wapi mwanamke wa kusema? Mwanamama mle mwandaa aseme. Haya, yule pale. Wewe jitahidi ufaulu, unasikia?
CCM oye!
Oye.
Mimi ni mwanakijiji wa kata ya Magu mjini. Kero yangu ni moja, lakini nimesikiliza imeshatekelezwa. Kero ni ng'ombe zinatusumbua. Tumelima mahindi huko chini, tukakuta mahindi yameshalishwa yote, tukakomea kubeba majembe, kubeba na mbegu, hivyo hivyo tukarudi nyumbani. Kero yangu ni hiyo hiyo, na wengine wapo, sio mimi tu, ila kwa kuwa imeshatekelezwa tunasema CCM oye!
Oye. Jamani ndugu zangu, asanteni sana, naomba mniruhusu niendelee na ratiba nyingine.
Simiyu oye! Hapana. Jamani, toka Mwenge tunawashinda na hili tena. Nirudie tena. Simiyu oye! Yes. Maana mwenyekiti alikuwa anajipiga kifua. Vipi mbona mnamwangusha? Mwenyekiti huyu anasema anakaimu mpaka Mwanza. Ndugu katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, Comrade Paul Christian Makonda, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, makatibu wetu, comrade mwenzangu mkuu wa mkoa wa Simiyu, wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, wakurugenzi, wenye viti wa chama, viongozi wote. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza nasema tumempokea mgeni wetu, lakini alipokuja Mwanza hakuwa tena mgeni. Tumempokea kijana wetu, mtu wa nyumbani. Sisi hatutaki kusema mengi. Wapo watu wanaofuatilia ziara hii, hatujisifii. Sisi tulijipanga vizuri. Nyie mmejipanga? Mmejipanga? Basi mkuu wa mkoa wa Simiyu yuko wapi? Mkuu wa mkoa wa Simiyu comrade, kiongozi wetu, mimi ametoka salama, nimempokea Sengerema safi, amefanya kazi nyingi. Mkutano wa jana ulifunga kwa kanda ya Ziwa, mliuona, na tunataka uwepo wa aina hiyo huko kwenu, lakini tumpokee kesho jioni salama salimini. Baada ya kusema wote tuliohusika, tulioshiriki katika mapokezi na ziara yote, ni kuahidi katibu wa NEC, mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali na wakuu wote wa wilaya na watendaji wote, yote ulioelekeza utafanyia kazi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika uchaguzi watu wakiwa na furaha bila kuwa na kero zozote za wananchi. Baada ya kusema hayo sana, asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu, Mimi kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza na kukabidhi kiongozi wetu ukafanya naye kazi. Ni imani yangu umempokea. Karibu.
Mwanza oye! Simiyu oye! Mwenezi wetu safi! Ndugu Paul Makonda, mwenezi wetu wa taifa, karibu sana Simiyu. Simiyu iko vizuri. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Mwanza na niwatake radhi, jana mimi na kaimu Mwanza sikuwepo, nilikuwa nafanya maandalizi mazuri kuwazidi nyinyi Mwanza. Sasa mmekuja kwenye mkoa wa mwanamke pekee kanda ya Ziwa, lazima utakuwa tofauti. Mwanza oye! Mimi nitaendelea kuwa kaimu mpaka pale uchaguzi, wewe ni mtendaji tu. Niwashukuru sana wana Mwanza, mmefanya kazi vizuri. Mgeni wetu kidogo tumemwona ameyumba yumba, japo kwetu anapita atanenepea akiwa anaenda Mara akave yale ya Mwanza. Tunamkaribisha sana kwenye mkoa wa kilimo na ufugaji. Karibu sana, tuko tayari kupokea maelekezo yako, maelezo na chochote ambacho utatuelekeza kwenye mkoa, tuko tayari. Pia tukuombe urudi kwenye ziara rasmi, tusiishie tu kukupokea ukiwa unapita. Wana Mwanza tunawashukuru sana, tuongeleni sana na karibuni sana Simiyu, tunaweza kuendelea kwenye mkutano. Karibuni.
Ili sisi tuendelee naye na ratiba zingine ndani ya mkoa wa Mwanza. Pia tunaye mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mwanza, naomba sasa nimpe nafasi ili sasa naye kwa itifaki ya serikali. Karibu.
Mwanza oye! Simiyu oye! Hapana. Jamani, toka Mwenge tunawashinda na hili tena. Nirudie tena. Simiyu oye! Yes. Maana mwenyekiti alikuwa anajipiga kifua. Vipi mbona mnamwangusha? Mwenyekiti huyo anasema anakaimu mpaka Mwanza. Ndugu katibu wa NEC, itikadi na uenezi, Comrade Paul Christian Makonda, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa mlioko hapa, makatibu wetu, comrade mwenzangu mkuu wa mkoa wa Simiyu, wakuu wa wilaya wote mlioko hapa, wakurugenzi, wenye viti wa chama, viongozi wote. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza nasema tumempokea mgeni wetu, lakini alipokuja Mwanza hakuwa tena mgeni. Tumempokea kijana wetu, mtu wa nyumbani. Sisi hatutaki kusema mengi. Wapo watu wanaofuatilia ziara hii, hatujisifii. Sisi tulijipanga vizuri. Nyie mmejipanga? Mmejipanga? Basi mkuu wa mkoa wa Simiyu yuko wapi? Mkuu wa mkoa wa Simiyu comrade, kiongozi wetu, mimi ametoka salama, nimempokea Sengerema safi, amefanya kazi nyingi. Mkutano wa jana ulifunga kwa kanda ya Ziwa, mliuona, na tunataka uwepo wa aina hiyo huko kwenu, lakini tumpokee kesho jioni salama salimini. Baada ya kusema wote tuliohusika, tulioshiriki katika mapokezi na ziara yote, ni kuahidi katibu wa NEC, mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali na wakuu wote wa wilaya na watendaji wote, yote ulioelekeza utafanyia kazi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda katika uchaguzi watu wakiwa na furaha bila kuwa na kero zozote za wananchi. Baada ya kusema hayo sana, asante sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu, mimi kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza na kukabidhi kiongozi wetu ukafanya naye kazi. Ni imani yangu umempokea. Karibu.
Mwanza oye! Simiyu oye!
Makonda, mlezi wetu wa taifa, karibu sana Simiyu. Simiyu iko vizuri. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wana Mwanza na niwatake radhi, jana mimi na kaimu Mwanza sikuwepo, nilikuwa nafanya maandalizi mazuri kuwazidi nyinyi Mwanza. Sasa mmekuja kwenye mkoa wa mwanamke pekee kanda ya Ziwa, lazima utakuwa tofauti. Mwanza oye! Mimi nitaendelea kuwa kaimu mpaka pale uchaguzi, wewe ni mtendaji tu. Niwashukuru sana wana Mwanza, mmefanya kazi vizuri. Mgeni wetu kidogo tumemwona ameyumba yumba, japo kwetu anapita atanenepea akiwa anaenda Mara akave yale ya Mwanza. Tunamkaribisha sana kwenye mkoa wa kilimo na ufugaji. Karibu sana, tuko tayari kupokea maelekezo yako, maelezo na chochote ambacho utatuelekeza kwenye mkoa, tuko tayari. Pia tukuombe urudi kwenye ziara rasmi, tusiishie tu kukupokea ukiwa unapita. Wana Mwanza tunawashukuru sana, tuongeleni sana na karibuni sana Simiyu, tunaweza kuendelea kwenye mkutano. Karibuni. Karibu ndugu comrade, uzungumze na wananchi wa Busega.
Busega oye! Simiyu oye! Mwanza oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na timu nzima ya sekretarieti ya mkoa na wilaya zote, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu pamoja na kamati ya siasa ya mkoa akiwemo na mjumbe mkuu wa mkoa wa Simiyu, wajumbe wa halmashauri kuu ambao tuko nao, waheshimiwa wabunge, madiwani, lakini bila kusahau wenye viti wa wilaya Mwanza pamoja na wilaya za Simiyu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wana Mwanza kwa upendo wenu na uaminifu wenu kwa chama na kudhihirisha kwa umma wa Tanzania ya kwamba kweli mimi nimezaliwa Mwanza. Wanasema mcheza kwao, lakini mmempa heshima kubwa sana mwenyekiti wa chama taifa, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna mlivyotupokea mimi na timu nzima makao makuu taifa, kwa namna mlivyotuhudumia na mlivyoweza kufanikisha na mikutano mizuri yenye hamasa na shangwe na kuonyesha uhai wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini siwezi kusahau ndugu zetu wa Kagera, ndugu zetu wa Geita, na sasa napiga hodi Simiyu. Kanda hii yote nimekuja tu kusema asante. Ukiangalia hata mshahara wa kwanza sijapokea, na wasiwasi hata siku 20 sijafikisha ofisini. Tangu siku ya kuteuliwa mpaka leo siku 20 bado hazijafanya nini? Hazijafika. Maana yake nilisema nije kwanza nyumbani niwasalimie, msione tu mtoto wenu anazunguka kule akasema ah, niko kaya atizaka. Nimesema nije kwanza nyumbani niwasalimie na niwaambie kwamba mwenyekiti wetu wa chama taifa katupendelea kanda ya Ziwa kwa kutupa nafasi ya juu kabisa ili tushiriki na sisi katika ujenzi wa chama chetu. Lakini la pili kuambia tunalo deni kwake kwa uaminifu wake na upendo wake kwetu na kwa pesa anazozitoa. Sisi wanakanda ya Ziwa tuna sababu ya kutokumunga mkono. Lakini la tatu, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu, nimekuja kuambia ndugu zangu ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni dada yetu kanda ya Ziwa. Kaka yake ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Na Magufuli ndo aliyetutambulisha, akatuambia Samia ni mwanamama shupavu, jasiri na mwenye upendo kwa taifa lake. Na ndio maana Magufuli alivunja miiko yote. Kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu tukawa na mwanamama makamu wa rais wa kwanza kwenye historia ya nchi yetu. Lakini pia kwa upendo huo huo, Mheshimiwa Samia pamoja kwamba aliachiwa nchi katika mazingira magumu, lakini hajayumba, hajatetereka. Amehakikisha miradi yote aliyokuwa anaifanya kaka yake ambayo waliifanya pamoja inaendelezwa. Lakini zaidi ya hapo akatuongezea na miradi mingi mipya. Na nyinyi wenyewe mashahidi, wabunge wanatoa takwimu za mabilioni ya fedha. Jukumu lilobaki kwetu ni kumwombea, kumtia moyo na kumuunga mkono. Na upande wa chama, kamati za siasa za wilaya na za mikoa kuendelea kufuatilia halmashauri zetu ili pesa inayotolewa na mwenyekiti wetu wa chama taifa ilete maendeleo yaliyokusudiwa kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, ninaumia kuagana na kaka zangu kina Makalla na wabunge wa Mwanza. Ningetamani tuongozane, lakini tutauacha mkoa ukiwa hauna watu. Lakini nafarijika naingia kwenye mkoa wa mwanamama, kanda nzima hii ya Ziwa, tena akiwa amepakana na mkoa wa Mara. Manake mambo yake sio mambo ya kawaida. CCM oye! Niwatakie kila la heri mnaporejea nyumbani, na mkono wa Mungu uwe pamoja nanyi. Na sisi tunakokwenda, basi msiache kutuombea. Tufanye kazi kubwa ya kufanya utimilifu wa ilani, lakini pia kuwasemea wanyonge ambao ndio wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kukusanyika, asanteni sana kwa kuja kutupokea. Tuko tayari kwa ratiba.